Tunafaidika na ufalme tunapofanya kila kitu kwa ajili ya kumridhisha mfalme. Mchungaji sio mfalme, askofu sio mfalme, mtume sio mfalme, nabii sio mfalme. Kila jambo unalolifanya ulifanye kwa utukufu wa mfalme, lakini jambo lolote unalolifanya jema uliangalie kama linampendeza Mungu. Katika ulimwengu wa roho, Mungu ni mfalme anayetawala. Na katika ulimwengu huu hapa kuna kitu kinatakiwa kuhitimishwa. Kuna kitu kinatakiwa kionekane. Kuna jambo linatakiwa lifanyike hapa duniani linalofanana na kusudi au kusudio la Mungu hapa duniani. Yule ni mtu anayetembea, anaitwa Mkristo. Sasa huu ufalme una faida zake. Mungu akiwa mfalme akaanza kujenga ufalme wake baada ya kumuumba mwanadamu wa kwanza na akatengeneza familia, na hawa watu wanatakiwa wazaane, waendelee, waongezeke, ili yeye ufalme wake upate kudhihirishwa duniani. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho yeye ni mfalme, huko mbinguni anatawala kama mfalme. Sasa kuja kumuumba mwanadamu, kumweka katika bustani ya Edeni, akiwa anataka ule ufalme upate kudhihirishwa duniani kupitia watu wa ufalme. Zana za kifalme ni za muhimu sana kwa mtu anayeitwa Mkristo anapotembea, kwa sababu kuna faida ya kuwa katika ufalme. Kwa hiyo Kristo alipotukomboa wewe na mimi, kuna faida ambayo tunatakiwa tuzipate. Lakini ili upate zile faida, upate kuishi faida ya ufalme, sio tu kuwa katika ufalme, ni kumjua mfalme na mfalme hakujue. Ndio maana wengi tunadai kuwa ni Wakristo, wengi tunadai kumtumikia, lakini maisha ukiangalia hayafanani na yule tunayesema kwamba tunamtumikia. Inatokana na kitu gani ambacho kiko kwenye mawazo yako. Huwezi kudai kwamba wewe ni mwana wa mfalme kwa sababu unaamini, lakini katika maisha ya kawaida unaonekana tofauti. Biblia inatuambia, tafsiri inatuambia kwamba the spiritual realm over which God reigns as a king, or the fulfillment on earth of God's will. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho Bwana tunaamini kwamba anatawala, lakini kuna fulfillment katika ulimwengu huu wa kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo ndio sababu ya wewe na mimi kuwepo, ndio sababu ya wewe na mimi kuokoka, ni kwa ajili ya kutimiza lile kusudi la Mungu hapa duniani. Kusudi la Mungu hapa duniani ni nini? Mungu anataka yale yako katika ulimwengu wa roho, yale yanayofanyika katika spiritual realm yaonekane katika ulimwengu wa kawaida. Kama tunavyosema ya kwamba balozi yoyote ambaye anamwakilisha Mungu katika nchi au katika taifa fulani, maisha yake ni yale ambayo taifa lake linaishi, licha ya kwamba yeye yuko pale. Ndio maana Yesu Kristo akasema hivi, Baba, ninawaombea hawa ulionipa, ninawaombea, siwaombei Kwamba uwaondoe duniani, lakini ninawaombea ili uwalinde na maovu. Licha ya kwamba wako hapa duniani, lakini wao sio raia wa dunia hii. Kinachojali au kinachojalisha katika ufalme sio ufalme. Katika ufalme kinachojalisha ni mfalme, kwa sababu mfalme ndio mwenye ajenda yote katika ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka wewe unanisikiliza uelewe kitu kimoja, kwamba lazima ubadilishe gisi yako, zana ulizonazo kichwani. Lazima ujue kwamba huyu mfalme anasema nini, kwa sababu mfalme ndiye anayeleta ajenda ya mikutano yote kwenye ufalme. Na watu wote ambao katika ufalme, kitu cha kwanza ni kujua mfalme anataka nini asubuhi ya leo. Biblia inatuambia kuhusu mtu mmoja kwenye historia ya mtu mmoja, Daudi. Daudi alipofika katika ufalme wa Sauli baada ya kuangusha Goliathi, Biblia inatushuhudia kwamba alifanya vizuri na watu wote katika ule ufalme walimsifia, walikubali kwamba Daudi amefanya vizuri. Kitu gani ambacho Daudi alikuwa amekifanya vizuri? Ni kwa sababu Daudi asubuhi alipokuwa anaamka, jambo la kwanza alikuwa anataka kujua kusudi la mfalme ni nini. Na Biblia inasema ya kwamba alifanikisha katika kila jambo alilokuwa akipewa. Lakini katika ufalme ule aliwakuta watu wengine humu ndani, wambea kuwemo, watu wa maneno maneno kusengenya walikuwemo, lakini yeye alifanya vizuri hadi kupandisha cheo. Kwa sababu gani? Alimjua mfalme. Ninakumbuka wakati tumeanza kuokoka, inawezekana wewe dhehebu ambalo au imani ulionayo ni tofauti na imani ya wazazi wako. Kuna wazazi wanatetea dini kabisa. Wewe hauwezi ukaokoka kwa sababu sisi dini yetu ni dini fulani. Wewe hauwezi kufanya hili kwa sababu dini yetu. Lakini hawajali kuona mambo unayoyafanya yanakushawishi kwa mema kwa namna gani, hawaoni. Lakini wanatetea dini. Mtu anayetetea dini yuko tayari kuua, yuko tayari kumkataa ndugu yake, yuko tayari kumchukia mtu, yuko tayari kuweka sumu kwa sababu unaleta dini nyingine, yeye anatetea dini yake. Lakini mtu mwenye mawazo na zana za kifalme anafanya kusudi la Mungu duniani. Dini ya kweli ni Kristo peke yake tu. Haleluya. Mtu mmoja aliniuliza nikiwa Ethiopia, uwanja wa ndege, dada mmoja akaniambia, unafikiri hawa watu wote wasiomwamini Kristo hawataingia ufalme wa Mungu? Mimi nasema hawataingia kamwe. Haijalishi ni wengi namna gani, hawataingia. Kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia. Mtu haendi kwa Baba yangu bila kupitia kwangu. Kama hujamwamini Kristo, huwezi ukaingia katika ufalme wa mbingu, kwa sababu huna ufunguo na hauwezi kufanya mapenzi yake duniani hapa, kwa sababu wanaofanya mapenzi yake wanatakiwa kuwa kwanza katika ufalme wake na wanatakiwa kumjua yeye. Haijalishi ni wengi kiasi gani. Haijalishi ni wengi kiasi gani. Haleluya. Tunafaidikaje na ufalme? Tunafaidika na ufalme tunapomjua mfalme. Tunafaidika na ufalme tunapofanya kila kitu kwa ajili ya kumridhisha mfalme. Mchungaji sio mfalme, askofu sio mfalme, mtume sio mfalme, nabii sio mfalme. Kila jambo unalolifanya ulifanya kwa utukufu wa mfalme.
Sijasema usimsikilize kiongozi wako wa roho, umsikilize, lakini jambo lolote unalofanya jema uliangalie kama linampendeza Mungu. Hata watumishi hawatakuwa na kazi nyingi. Haleluya. Mungu alipenda mwanadamu awe dependent kwake, adepende na yeye, amtegemee yeye, kwa sababu bila Mungu mwanadamu anaishia kubaya. Ndio maana tumeona katika somo la theocracy, muona Israel anatamani kuongozwa na mfalme, na Mungu anasema haina shida aongozwe na mfalme kwa sababu anataka kulingana na mataifa mengine. Lakini mfalme aliyekuja akuongoza vizuri. Ilifikia wakati Sauli akashindwa kufanya kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa anamwambia huwezi kufanya jambo lolote, unatakiwa kuniconsult kwanza. Samueli yuko pembeni yako, masuala yote ya kiroho lazima asimamie Samueli. Lakini ilifikia wakati akaona kwamba yeye anaweza akatengeneza mazingira ya kufanya kuleta maslahi katika ufalme wa Mungu. Akakubali kwenda kutoa sadaka wakati yeye hakuruhusiwa kufanya. Lakini kwa sababu Mungu anataka kusudi lake lifanyike, kwa sababu Mungu anataka watu wake wamtii, Sauli akajikuta amekataliwa kwa jambo ambalo alichukulia ni ndogo sana. Akaja Daudi akaonekana mfalme mzuri, lakini na yeye pia akachemka. Lakini Mungu kwa kuwa aliupenda ulimwengu, kwa kuwa bado alikupenda wewe, kwa kuwa bado alikuwa anakusudia mapenzi yake yafanyike duniani, akamtuma Yesu Kristo. Isaya 9:6 anasema mamlaka yatakuwa juu ya mabega ya huyu mwana anayezaliwa, ataitwa mfalme wa amani. Kwa hiyo tunaona utawala kutoka mbinguni. Tunaona Mungu akiachia mwanaye wa pekee kuja na utawala na mamlaka, ili sisi watu wa dunia hii, yoyote atakayempokea, yoyote atakayemkubali, asife kamwe, awe na uzima wa milele katika Yesu Kristo. Yesu akiwa mfalme, tunakuwa na uzima katika yeye mfalme. Lakini ndio hapo tunaposema kufanya kusudi lake, mapenzi yake, ni njia mojawapo ya sisi kufaidika na ufalme huo. Huwezi ukafaidika na baba yako mzazi kama ufanye lile analokuambia kufanya. Huwezi kufaidika na mama yako kama ufuate anachokuambia. Mimi nimeona, nimesikia, nimeshuhudia watoto wakiwa Marekani, wazazi wanafanya juu chini kuwarudisha Afrika, na mzazi yuko kule, kwa sababu alichofikiria mzazi na alichoishi ni tofauti. Kwa hiyo mama mmoja akatengeneza, akarudisha watoto wake bila kujua, kwa kuandaa sherehe kubwa Cameroon. Wakarudi, kufika kule akachukua passport zao, wakabaki kule, akamwambia sasa endelee na maisha, yakarudi kule. Kwa sababu hawakutaka kufanya mapenzi yake. Huyu ni mwanadamu wa kawaida ambaye ni mzazi, ana mipaka ya utawala. Je, Mungu asiyekuwa na mipaka ya utawala? Tunapojifanya kana kwamba hatumjui na kufanya mapenzi yetu sisi wenyewe, unaweza kuona mara ngapi tunakosa kufaidika kutoka kwa Bwana. Haleluya. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, umpende Mkristo yoyote, umpende adui yako, anayekusemea vibaya umpende, aliyekuwa na mapungufu mpende. Ndio zana za kifalme.
Anasema mkipendana nyinyi kwa nyinyi tu. Sawa, hata wachawi wenyewe wanapendana. Lakini mimi nawaambia muwapende mpaka wanaowafanyia vibaya. Huyu anasema ni mfano. Naomba tusomee katika kitabu cha Yohana 17.
Nami nitasoma katika jina la Yesu. Yohana 17 mstari wa 16 nao nasema, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Amen.
Amina. Hatuwezi kukaa pamoja kwa sababu wengine wanasema tuna imani tofauti. Inawezekana imani iko tofauti, lakini inawezekana ya kwake inaweza kuwa ndio ya kweli, wewe bila kujua. Haleluya. Amina. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuwa anawaombea, hakuwa anawaombea ili now you can see what benefits you can get if you belong to the kingdom and if you do the will of the king. Hakuna mfanyakazi yoyote wa serikali wa ikulu anayefanya kazi katika ikulu yoyote ile ambayo hana na ulinzi wa hiyo ikulu. Kuna mtu mmoja anaweza kusema amen. Mkisema amen itakuwa nafanya vizuri kwa sababu nitakuwa najua kwamba unanisikia. Kwa sababu najua kwamba kama rais na wafanyakazi wake wa ikulu wana kadi maalum zinazowalinda, wana ishara maalum, wana vitambulisho maalum tofauti na wafanyakazi wa serikali nyingi yote. Akikiweka hapa watu wanaangalia tu. Gari analotembea nalo utaona ni la tofauti. The same way Mungu anatupa faida hapa, anasema yeye atakubariki. Haleluya. Anasema ya kwamba nitakutunza kwa mkono wangu, nitaangalia maisha yako, nitayalinda maisha yako, nitakulinda uondokapo, uendapo na urudipo, uingiapo na utokapo. Huyu anayeongea naye ni mtu ambaye anafanya kusudi la Mungu. Unaweza kufanya kusudi langu mimi, unaweza kumpendeza mchungaji, unaweza kumpendeza nabii, unaweza kumpendeza yoyote yule ambaye unamuona kwamba kwa kweli huyu ndio mkuu wako. Unaweza kumpendeza, sababu nataka nikwambia kwamba huwezi kumpendeza Mungu afu mchungaji wako. Labda yule mchungaji awe pia ana tatizo. Ukifanya kusudi la Mungu, mchungaji hawezi kuwa shida na wewe, kwa sababu wachungaji wote wanawapeleka watu kwenye kufanya kusudi la Mungu. Labda awe na ajenda nyingine. Haleluya. Kwa hiyo sasa anayetupa sisi faida, anayetupa sisi uhakika, anayetupa sisi ulinzi sio mchungaji, kwa sababu hata mchungaji hawezi kuchunga watoto wake. Utakuwa kwenye maombi, watoto wako wako kwenye zinaa. Wewe uko kwenye maombi, mtoto anagongwa. Wewe kwenye maombi, mtoto anapata shida. Wewe unaomba, mtoto anafeli shule. Lakini Mungu ana uwezo wa kuwalinda watoto wako, kukulinda wewe, kulinda walioko katika nyumba yako. Ana uwezo kwa sababu ulimwengu wote mzima ni wa kwake. Vita vyetu na kupambana kwetu kote kuwe kwa kuweza kumfurahisha kwanza huyu, ili abariki tunapotoka na abariki tunapoingia, abariki tunachokifanya, abariki tunakokwenda. Ukumbuke Jumapili mchungaji Lawson Kapeta alihubiri hapa, anasema katika ile Zaburi, katika Isaya ya 45 anasema nitakutangulia mbele. That is one of the guarantee. That is one of the benefits. Nitakutangulia mbele. Unatakiwa kuweka kwenye kichwa chako. Unatakiwa kumwamini Bwana ya kwamba yeye peke yake anaweza kufanya yale ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Anasema nitakutangulia mbele, alafu nitakwenda kukufunulia hazina zilizofichwa. Kwa hiyo kuna vitu vimefichwa ambavyo wewe hauwezi kuviona, hata uhangaike namna gani, hata ushinde Kariakoo, hata ushinde sijui wapi, hata ufanye nini, kuna vitu ambavyo amevificha ambavyo wewe asipokufunulia huwezi kuviona. Na anasema ya kwamba mfalme anatukuka kwa yale anayoyajua. Hawa ndio wafalme wa ulimwengu huu. Lakini Mungu kutukuka kwa yale yaliyofichwa. Sijui kama mnanielewa. Mungu anapewa sifa kubwa kwa sababu kuna vitu ambavyo Bwana vimefichwa ambavyo hawezi kuvijua, hata wafalme hawezi kuvijua. Ndio maana tunao wafalme waligonga vifua, waliongea, lakini hawakujua kwamba kesho wanaondoka. Tajiri mmoja alisimama akasema, oh, moyo wangu unatakiwa kuridhika sasa hivi. Kwa sababu gani? Sababu nimekuwa tajiri, nimekuwa na mashamba, nimekuwa na mifugo, nimekuwa na 1 2 3. Akataja vitu vingi sana alivyokuwa navyo. Vile ndio alivyokuwa na vitu, ndivyo vilivyokuwa vinampa sifa, ndivyo vilivyokuwa vinampa utukufu, lakini hakujua kilichokuwa kimefichwa. Bwana anasema hivi na wewe mtu wake, kwamba atakutangulia mbele, atakufunulia hazina zilizofichwa. Mambo ambayo yamefichwa yeye atakufunulia wewe. Kwa sababu Bwana asipokufunulia wewe hawezi kujua. Kwa hiyo akasikia sauti inatoka kwenye ukuta kwamba wewe tajiri mpumbavu, haujui kitakachokutokea baada ya hapo. Usiku huu nafsi yako inaondolewa. Tafuta mtu wa kumpa utajiri wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafute jinsi ya kuweza kuwa na zana za kifalme. Zana za kifalme zinakuondoa kwenye ubinafsi. Zana za kifalme zinakuondoa kwenye kujipendelea, selfishness, self-interest. Kitu chochote unachotaka kifanya unasema mimi. Hujawahi kufanya kitu kwa ajili ya watu wengi. Hujawahi kuchangia kwa ajili ya wengine. Huwa unachangia tu, kwani mimi nitakula sahani ngapi? Nikachangie sahani 10, mimi nitakula sahani ngapi? Hebu angalia mbinafsi kila siku anaongea mimi, mimi, mimi. Kuanzia leo acha nikwambie mpendwa, acha kuongea kuhusu mimi, kuhusu wewe, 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 no. Acha nikwambie, kiongozi yote afikirie mwenyewe. Kiongozi yote unayemwona, kiongozi katika ngazi zote. Ukishakuwa kiongozi wa nyumba 10, maana yake unaanza kufikiria nyumba 10. Mimi sijue mama kwako kama unafikiria tu wewe mwenyewe. Ukishakuwa kiongozi wa mtaa unaanza kufikiria mtaa. Ukishakuwa mkuu wa mkoa unaanza kufikiria mkoa. Maombi yako unaongea, Mungu wangu, mkoa wangu uwe na amani. Ukishakuwa waziri unaongelea wizara. Ukishakuwa waziri mkuu unaongea wizara zote. Ukishakuwa rais unaongelea taifa. Lakini wewe ni mfalme. Wewe sio Mkristo wa kawaida, wewe ni mfalme. You are God representative. Think like God. See like God. Have the same mind as Jesus. Itakufanya wewe kuanza kushangaa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana kujifikiria mwenyewe. Anasema mfalme, anasema hivi, usifikirie nitakula nini kesho, nitavaa nini kesho. Huyu ndio mfalme wa ufalme. Alichokisema ndio agenda. Ndio agenda. Lakini wewe angalia jinsi ambavyo ulivyo busy. Haleluya. Amina. Wakati mwingine tunaongea, tunaongea, tunarudi, tunaongea, tunarudi, tunaongea, tunarudi. Tujifunze kwa wenzetu. Nilikuwa najaribu kutafiti, tumeshatafiti kabisa mji wa Dar es Salaam, tukiangalia waliopo matajiri wengi. Sio hata tunaofikiria kwamba ndio wanatakiwa kuwa matajiri. Nimejaribu kuangalia ufukweni kule, zile hoteli zote, apartment, wakati wageni wanakuja tunatafuta apartment. Nenda ukute the owner of those apartment.
Waulize, uende waangalie hapa hizi nzuri mnazoziona wanajijenga nzuri nzuri, nenda waangalie wenye zile apartment. Lakini wewe unaweza kuwa busy sana, hatukatai, lazima uwe busy, lakini wenzetu hawako busy na kazi na wanamjua Mungu wao. Wewe unamjua Mungu wako? Ndio maana mwingine usiongee tu. Inawezekana wewe uko kwenye ufalme lakini mfalme hakujui na wewe haumjui. Ndio maana Yesu akasema sio wote wanaosema Bwana Bwana wanaoniita Bwana Bwana. Ina maana anawasikiaka wanamuita. Haleluya. Anawasikiaka, sio wote watakaoingia katika ufalme huu. Sio wote watakaourithi ufalme huu. Wale waliopewa ufunguo. Na yule aliyepewa ufunguo ni yule aliyeelewa Yesu ni nani. Ametokea mtu mmoja anaitwa Petro, akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. You are the Messiah. You are the Christ. You are the anointed. Wewe ni mwana wa Mungu. Anasema kwa sababu hiyo wewe ni mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Pendwa, kanisa liko juu yako wewe because you have understood who is Jesus. Ufunguo umepewa wewe. Ni wale waliopewa ufunguo tu ndio wanaweza wakaingia. Ni wale waliopewa ufunguo tu ndio wanaweza wakapata kutoka mbinguni. Lakini wale hawana ufunguo wanapata kutoka kwa watu. Haleluya. Kwa naambia mtu mmoja kwamba alikuwa anaongea na askofu wa Zimbabwe aliyekuja. Nikamwambia hakuna nafasi mbaya katika maisha ambayo mimi sitaki kama ya kuomba. Ninajua kuomba kuna shida. Ukiomba unapewa, sawa. Siku ambayo maumivu ni makali sana. Sio kwamba siwezi kukosa, ninakosa, lakini namuomba Mungu niwe na nikikaa watu wananiomba, "Hello pastor," hata wakiwa wengi nasema Mungu wangu, du, ananiomba hata sina hela ya kuwasaidia, ningekuwa nayo. Alafu nashangaa chichi chichi, mchungaji nimerusha ka nani, kuna salio nimekurushia pale fungo la 10. Unaangalia pale toka kwa mtu mwingine hata sio muumini. Mungu, kumbe ulikuwa umeona shida ya mtu. Bwana wewe nimekurusha ka 20 hapo na anapata. Bwana nimekurusha 10,000 pale. Sio unapata tu ndio unafikiria watoto wako, unajifikiria mwenyewe, unafikiria masuti, ndio. Hivi vitu vyote tunavihitaji. Unafikiri wakati mwingine tunanunua vyombo kanisani kwa sababu hatuhitaji, tuna suti za kutosha? Kwa sababu watoto wetu wahitaji pesa. Mtoto anahitaji 5,000 ya kwenda shuleni, huna nayo, lakini unatoa kwa ajili ya ufalme, unafanya kitu kikubwa. Sijasema muwanyime watoto, tuwape watoto wetu haki zao, lakini fikiria ufalme. Haleluya. Hautapungukiwa na kitu, kwa sababu anasema atakayetaka kuyaokoa maisha yake atayapoteza. Zaburi ya 32:7. Haleluya. 32 7.
Zaburi 32 mstari wa 7 nao nasema, ndiwe sitara yangu, utanihifadhi.
Ongea, na nataka ongeza sauti.
Ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu.
Hallelujah. You are my hiding place. Mara mimi kujistiri. You protect me from trouble. You surround me with songs of victory, songs of deliverance. Bwana akulinde na nyimbo. Bwana akulinde na nyimbo za ushindi.
Amen.
Bwana akulinde.
Amen.
Awe mahali pako pa kujificha. Tunatakiwa kuwa watu wake. Jifanye kuwa mtu wa Mungu. Tambua your ownership. Haijalishi wewe ni nani.
Wewe ni muumini. Anasema mamlaka amewapa wote walioamini. Wote waliomwamini aliwapa mamlaka ya kufanyika kuwa wana wa Mungu. Haleluya. Kuwa wana wa Mungu. They became the children of God, sons and daughters of the King. We are the prince and the princess. We have the right to benefit from the King. Utambulisho wako ukoje mbele ya mfalme? Haleluya. Unaweza kaonekana watu wanakudharau hapa. Kubali dharau za watu. Inawezekana sasa hivi huna chochote. Inawezekana sasa hivi huna huduma kubwa. Inawezekana sasa hivi maisha yako ni ya chini, lakini utambulike kwanza mbele ya Bwana. Haleluya. Tafuta Bwana, utambulike mbele ya Bwana. Kuna watu wanatajiri leo, kesho wanaondoka. Kuna mwingine anakaa miaka nenda rudi. Huwezi kununua miaka kwa pesa. Huwezi kununua miaka kwa utajiri. Bwana anasema mimi hapa, Daudi anasema wewe ni mali pangu pa kujificha, wewe ni maficho yangu, wewe ni mali pangu pa kujistiri, utanilinda na shida. Haleluya. Na unanizunguka na wimbo na nyimbo, anasema nyimbo. You surround me with songs of victory. Unapotembea, unapoanza kufikiria, oh my God, why this happened to me? Kwa nini limenitokea? Yeye anakuzunguka na nyimbo za ushindi. Anasema you are more than a conqueror, you are more than a victor. Hallelujah. Anasema you surround me. Let God surround with the songs of deliverance this morning. Sema amen. Lakini kama wewe haumtegemee Mungu, haujamchukua Bwana Yesu Kristo uliyomwamini kama mfalme wa maisha yako, ni shida. Kila siku itapo leo unapoamka, jua mfalme anataka nini kwa ajili yako. Know the purpose of your life. Jua mfalme anataka nini. Unajua Wakristo tuna shida nyingi kwa sababu hatuamini kingship ya Kristo. Ufalme wake hatuamini. Kama Kristo ni mfalme. Kama Kristo ni mfalme, hebu mwambie jirani yako, eti unajua kwamba Kristo ni mfalme? Unajua kwamba Kristo ndiye anamiliki makanisa yote haya? Dhehebu zote zinamtafuta yeye. Madhehebu yote yanamtafuta yeye. Na wala wa wanamtafuta yeye. Ndiye Mungu. Ndiye njia. Wote wanamtafuta yeye. Sasa kama wewe unamjua, wewe unamjua, nini unachokifanya? Maisha yako yakoje? Ya kiroho yakoje? Haleluya. Wakiweka sherehe na ibada, ibada ya mfalme, nakwambia hawa kule kanisani kwetu ni ibada tu ya kusifu na kuabudu. Sijui walikuwa wanamsifu babu yake, wanamwabudu bibi yake. Acha twende tu kwenye harusi au twende tu kwenye sherehe ya kipaimara. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona kwamba nisipoenda kule hawa ndugu zangu na wao hawatakujaga kwenye sherehe ya kwangu. Huyu Kristo sio mfalme kwake, ni vigumu kubenefit kutoka kwa Kristo. Nimesikia hapa mwalimu wa Sunday school alikuwa anahubiri hapa, anasema kama Abraham alipewa mtoto na Mungu, alafu Mungu akaja tena kumdai mtoto, na yeye tena akachukua akampeleka. Je, wewe pesa ambayo Mungu ulimuomba na Mungu amekupa, uko tayari pia kumrudishia Mungu? Wangapi wanatoa fungu la kumi? Ulimuomba watoto, mtoto mzima ulimlete, lakini wewe fungu la kumi umeomba tu kutoa 10%.
Wangapi wanatoa? Mwingine anamwambia Mungu, umenipa kidogo siwezi kukupa, nitakupa ukinipa nyingi. Ndio maana hata nyingi haupati tena. Haleluya. Mseme basi amen. Siseme hivyo kwa ajili ya kukuconvince uniletee hela, no. I'm not behind your money. Kwa sababu pesa anayekupa ni Mungu, mimi sikupi hela. Mungu ndiye anakupa. Lakini wewe kama unaamini neno la Mungu. Swali asubuhi tu kwenye Sunday school. Wangapi ambayo mnaweza mkatoa? Wangapi wanakubali kupata hasara kwa ajili ya ufalme? Haleluya. Haleluya. Tumefanya kongamano hapa, alafu nikajikuta mwishoni nikajikuta sina na hela mkononi. Watu wengine wanasema jamani, sina hela, sina hela, sina hela. Nikuta huna. Lakini nilikuwa kongamano nilikuwa na hela. Wangapi wanakubali kupoteza, kubaki bila pesa kwa ajili ya ufalme? Acha nitunze tu. Acha nitunze. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema sifikirie kesho, kesho itajifikiria yenyewe. Hiyo ndio zana za kifalme. Namalizia. Anasema sifikirie leo, kesho nitavaa nini? Leo nitakula nini, kesho nitavaa nini? Maana yake kesho anajua. Mstari wa mwisho unasema Wakorinto wa kwanza 6:19-20. Atusomee. Wakorinto wa kwanza 6:19-20. Msomaji atusomee.
Nami nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20, nao nasema. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Amen.
Amen. Ninyi sio mali yenu wenyewe. Haleluya. Haleluya. We are not our own. Hallelujah. We are not our own. We are not our own. Kama kuna madirisha mengine huko yako wazi, naomba mtu mwingine anaweza kaenda kafunga kule, sababu hapa maji yanaingia. Hallelujah. We are not our own. Sisi sio mali yetu wenyewe. Tumenunuliwa. Hallelujah. Tumenunuliwa kwa gharama, kwa damu ya mwana kondoo. Kwa gharama, kwa bei ambayo hatuwezi tukalinganisha na kitu kingine. Kwa ajili ya wokovu wako wewe, kwa ajili ya wana wako wa Mungu, umenunuliwa kwa damu ya thamani. Kuna mtu amemwaga damu yake chini. Kuna mtu alisulubiwa. Kuna mtu alipata mateso, alikubali ili wewe upate kuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Zana za kifalme. Sitakiwi kuwa mtu wa kulazimishwa. Nipe zana za kifalme. Inawezekana wewe na mimi ni mashahidi. Jinsi ulivyo sio jinsi ulivyokuwa. Na hapo ulipofika kuna mtu amefanya ya kwamba ufike pale. Hata kama uko kwenye ngazi ya kwanza, kuna mtu amefanya umefika pale. Wanafanya investment kubwa, wanawekeza vitu vikubwa kwenye ufalme wako, kwenye kuendesha injili, kwenye kuifikisha injili mbali. Chochote utakachonipa Jehova, nisimame na wewe katika jina la Yesu Kristo.